اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا.
Andika kitabu wakasema ni injili ya Yesu na nyinyi mkakipokea. Swali sasa ni hii, Marko awe mwanafunzi wa Yesu kwa lugha yako? Leta andiko Marko mwanafunzi wa Yesu,
Si, pia sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
andiko, evidence, mpe asome, iseme Wakristo ni wanafunzi wa Yesu.
1:12 Yohana.
Hapo tunataka ushahidi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili, sio mnajisemea tu. Kujisemea haikusaidii, leta dalili. Fatu bikitabikum in kuntum sadiqin, leteni hicho kitabu chenu kama nyinyi wa kweli.
Inasema bali wote walionipokea niliwapa.
Inasemaje? Ehe, ehe,
Inasema hivi, bali wote walionipokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
naam, ehe, ehe, mpatie. Ehe, andiko hiyo inakusaidiaje?
Inanisaidia kusema sisi zote ambao tuliompokea Yesu Kristo tumefanyika kuwa wana.
Inasema hivi, wote waliompokea wamefanyika wana wa Mungu. Hatujakataa hiyo.
Ehe.
Waliompokea sio Wakristo, waliompokea Yohana 11:49, 44 nafikiri,
Ni kina nani?
Yohana
11:44
haya 11
ama enda 48, 48 Wayahudi walimpokea.
11
Yohana
48.
inasemaje?
Inasema hivi 48 mwalimu inasema hivi
Ehe, naam, kitabu cha Yohana mwalimu.
Yohana 11:48 inasema hivi, tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja wataondole.
Ehe, naam, ehe, tukimwacha hivi, ehe, endelea, ehe, naam,
Inasema hivi watakuja.
ehe, anzia 45.
45 inasema hivi, basi wengi katika Wayahudi, basi wengi katika Wayahudi
Basi ati nini? Basi wengi katika Wayahudi
waliokuja kwa Mariamu
waliokuja kwa Mariam, ehe, na kuyaona yale miujiza aliyofanya Nabii Isa, ati wakafanyaje?
na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini, wakamwamini.
Mpe.
Anayo.
Hao wengi waliomwamini wametajwa, wanaitwaje?
Wayahudi.
Wewe unaitwa nani?
Inaitwa Ezra.
Mkristo, sawa? Waliomwamini tumeambiwa wanaitwa Wayahudi, sawa? Wapi andiko Wakristo wamemwamini Yesu?
Luka 10:1.
Soma iseme Wakristo wamemwamini Isa ibn Maryam. Ninyi bado hamjaamini Isa ibn Maryam? Wayahudi walimwamini na wakasilimu, wewe bado. Na ukiamini tu Isa ibn Maryam unasilimu, hubaki kuwa Mkristo. Soma hiyo.
Inasema hivi, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma kusudia, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila pahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Ehe, ehe, naam, ehe, naam, ehe, naam, ehe, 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 naam, ehe. Patie.
Unajuaje hatuko hapo?
Sijauliza hiyo. Baba anasema hivi.
Si umesema ni unasema ni Wayahudi, ndio?
Hebu kidogo, hebu kidogo. Umesema unaitwa nani?
Ezra.
Ezra. Hebu Ezra, be specific. Kama haina ushahidi imani yako, hata unaweza wacha ukawa tu makanga, haina shida. Hebu nisikize kidogo, nisikize kidogo. Ushahidi tulitoa andiko, wote walimwamini walifanyika wana wa Mungu. Hapa tuko na watu aina tatu, tuko na Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Kweli urongo?
Kweli.
Nikatoa evidence waliomwamini ni Wayahudi, sawa eh? Ukaniambia wewe ni Mkristo uliyemwamini Yesu. Nikakuuliza iko wapi aya inayosema Wakristo wamemwamini Yesu? Haukutoa, you are hanging, unahangahanga tu kirukaruka. Toa andiko tu kama vile ilivyosema wengi katika Wayahudi walimwamini. Toa sasa mahali nasema wengi katika Wayahudi wamemwamini Yesu.
Sasa hao wengi ni kina nani? Ehe.
Sasa mimi nasema hivi, mimi nataka wengi katika Wakristo wamemwamini Yesu. Leta.
Si 12 simesema.
Haijataja Wakristo,
Imesema wote, sawa eh?
lakini haikusema Wakristo
Unajuaje hawako hapo?
kwa sababu imesema wengi katika Wayahudi, wengi waliotajwa.
Si unitolee haya inasema wengi.
Nasema haya, tunamaliza haya, tunamaliza ubishi, tunamaliza ubishi.
Kwa hiyo hayo ukisikiza, unitolee yenye inasema
Tunamaliza ubishi. Oh, umechoka eh?
Endelea na
Haya, mpe huyu. Anasema hiyo ni ah, kaa hapo, kaa, usiondoke. Na swali na wewe. Kaa hapo. Hutaki nikuulize unakimbia.
Ni vizuri nisonge karibu na meza.
Haya, songa karibu na meza nilete swali moja juu ya meza. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu, haya chini. Wakristo wanaompenda Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu. Moja, mbili. Brother ana confidence. Kijana, hebu njoo kidogo. Njoo, njoo, haina wasiwasi. Mpeni kitu. Wewe Sheikh, toka hapo. Huyu akae. Huyu akae. Hey, ana confidence mbaya sana huyu kijana. Hey. Ana upako wa Bwana. Kaa chini hapo. Kaa. Kisha kiti kingine ifike kule. Hebu Wakristo waliofika hapa. Wakristo wanampenda. Mzee naye ana confidence. Haya, kaa hapa na wewe. Kaa, kiti ndio hiyo. Mpatie ni kiti ndugu yetu. Kaa tu, usiwe na wasiwasi, kaa chini. Kaa tu. Haya, Mkristo mmoja akae hapa.
Kaa hapa wewe.
Anayempenda Mungu.
Suka hapo.
Anayempenda Mungu akae hapo. Ndio aulize swali Waislamu.
Anaandika hapo.
Haya.
Akaa hapo.
Kaa papa. Haya, Onyango.
Naam.
Habari yako?
Safi, hali
Salama kabisa. Wajaluo wote wamesilimu isipokuwa peke yako tu.
yupo huyo?
Wengi wamesilimu.
Nani?
Kuna kijana anaitwa Omar Bashir, kuna mwingine anaitwa Onyango.
Huyo Bashir alikufuru kitambo, sio kusilimu sasa.
Oh.
Namjua. Sasa bwana,
Sasa una swali. Wewe dini gani kwanza?
mimi Mkristo kawaida, si unajua.
Oh, wewe Mkristo eh?
Na wewe?
Mimi ni Muislamu.
Wewe Muislamu?
Una swali?
Mengi tu mengi.
Okay.
Maana nimesikia umezua mambo nikiwa mpaka mishipa kidogo inatingika.
Swali yako?
Kwanza, jambo la kwanza, kuna hoja ulikuwa unaizungumzia kuhusu Wakristo na kitabu.
Na una confidence leo?
Kabisa. Kawaida kila siku.
Inaonekana umekunywa supu ya nguruwe. Haya, uliza swali.
Mimi sikuli damena dofare kama wewe. Hii ndio mnakula wala si mimi.
Umekula damere sio?
Hiyo ni mada nyingine.
Umekula damere.
Ninyi mnakula Nani?
Si wanakula hapa Nakuru. Punda wanachinja, wanatengeneza sukari.
Wale ni makafiri, unajua wale ni makafiri, hakuna shida.
Special. Si ni Wakristo?
Wana uhuru wa watu waabudu ng'ombe wako, hawana shida.
Wanakula punda, wanakula danyer. Ukiona kule wanashika, wanachinja, wanakula.
Hata huku juu kuna watu wanakula ngamia na ni haramu. Makosa sana.
Haya, ngamia sio haramu wewe.
Vitabu vinakataa. Ama nikupe andiko.
Wewe wacha uongo.
Unaona najua.
Uliza swali.
Sasa bwana. Kuna jamaa anasema uongo, wewe njoo nione kando, utakupiga andiko mpaka ushangae. Sasa bwana, swali langu ndio hili.
Swali yako. What is your question?
Swali ndio hili. Usiwe na wasiwasi, naleta swali. Nilikuwa nafuta hewa kidogo.
Vuta hewa, usije.
Swali ndio hili bwana. Kwa mujibu wako, nimesikia kwamba kuna watu walipewa vitabu.
Naam. Naam.
Kuna Wakristo, kuna Wayahudi, kuna Wasabai.
Naam.
Waislamu pia wanasema mpewa Qur'ani.
Naam.
Sasa mimi kuna kitu nataka unisaidie kwanza kwa sehemu yako.
Naam.
Qur'ani ilipewa watu gani?
Qur'ani ilipewa watu gani?
Swali la kwanza hili ambao ni nabii.
Naam.
Asante.
Mpe huyo 39 41 kitabu cha Qur'ani, kisha usome 690 kitabu cha Qur'ani. Soma hiyo kwanza.
Haya, 39 39 41
Kisha usome 81 27. Inasemaje?
Onyango mzuri. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Inasemaje?
39 41. Sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Sisi Mwenyezi Mungu anasema tumekuteremshia kitabu hiki
kwa ajili ya watu wote.
Ati nini?
Kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya watu wote.
Watu wote,
Qur'ani ni hudan linnas,
ili kuwabainishia haki. Basi anayeongoka ataongoka.
Unaona, Qur'ani ni kwa ajili ya watu wote, na si watu wote tu. 81 27, ulimwengu wote.
81
Kama sijakosea 27
81 27 Inasema hivi.
inasemaje? Naam.
27 inasema haikuwa hii Qur'ani,
Haikuwa hii Qur'ani imetajwa, haikuwa hii Qur'ani ila wote.
ila ni ukumbusho kwa walimwengu
Sasa mimi swali hiyo swali upande wangu nimejibu, na kawaida mwalimu akijibu huwa anauliza swali aone kama imeeleweka.
Na yeye ni mwalimwengu huyu.
Mimi nataka tu aya moja, Biblia kwa watu wote, Biblia kwa ulimwengu mzima. Leta hiyo aya.
Sasa Anwari, yaani wewe unafanya mtihani unajisahihishia unasema nimepita.
Sasa si nimepita?
Jambo la ajabu hilo.
Kwani watu hawakusikia? Hebu kidogo kidogo kidogo, nitakupa time kidogo.
Unajua ngoja kidogo, kidogo, taratibu tu. Sio Shida.
Aliniuliza hivi, Qur'ani walipewa watu gani? Mimi nikatoa aya, tumekuteremshia Qur'ani kwa ajili ya watu wote. Waislamu nimetoa sikutoa? Nimetoa sikutoa? Hiyo si ni kazi nimekupa na change sitaki. Nikatoa aya nyingine, Qur'ani ni ukumbusho kwa ajili ya ulimwengu wote. Nilitoa sikutoa?
Sasa Bwana Anwar,
Baba,
Watu wanakuona, usiepe.
naomba nikupe kwa mpole. Mimi sijaepa.
Sasa usiepe swali yangu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, mpole. Swali utakuja, mimi sina shida. Mimi hapa kuna duka la majibu, usio na wasiwasi.
Duka la majibu.
Umetoa aya mbili. Naomba na mimi nikutolea aya mbili Kwa sababu umetoa za Qur'ani, kwani
ya Biblia. Sasa si mimi nimekuuliza? Nimesema hivi.
Subiri kwanza kidogo. Unajua umetoa aya mbili.
Nimetoa aya mbili.
Ngoja kidogo.
Hivi kulingana na swali yako.
Mbona uoga?
Haya, soma.
Unajua umetoa aya mbili lakini hutaki nikuhoji Sitoroki.
Lakini swali yangu sitoroke. Niliuliza nini?
Hii aya uliyotoa jambo la ngoja kidogo.
Soma hiyo.
Sukue Sasa wewe vipi?
Niliuliza nini?
Tutulie kwanza.
Sawa, niliuliza nini?
Nitakupa nafasi utauliza.
Nishauliza tayari. Hii utatoa itasomwa, lakini swali yangu bado iko juu ya meza.
Sasa hii yako ina dosari, ndio maana nataka nihoji.
Yangu ina dosari, ishasikika.
Pia nataka
Nasema hivi, hiyo dosari utaitia, sikatai, kwa sababu wewe umekufuru kwa ajili ya kutia dosari. Hakuna shida. Hiyo nimekupa ruhusa. Tia dosari, lakini ukijua unatia dosari, ujue kuna swali juu ya meza.
Kufuru. Hakuna shida.
Nipe Anaweka ndo watu wasikie.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Naweka
Hakuna shida. Unajua usitunge swali ambalo mimi sijalisema.
Sawa, mimi nauliza hivi, uliniuliza Qur'ani ni kwa watu gani? Nikatoa aya mbili.
Nilikuuliza Qur'ani walipewa watu gani?
Sawa, mimi nikatoa aya mbili kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya ulimwengu wote. Sasa mimi nikaweka swali, wapi andiko katika Biblia inasema Biblia ni kwa ajili ya watu wote, Biblia ni kwa ajili ya ulimwengu mzima? A na B. Hiyo zingatia, hiyo swali iko juu ya meza.
Hakuna shida.
Nimeuliza.
Kwa mpole basi.
Sasa endelea kutia dosari sasa. Tia dosari.
Si dosari. Hiyo aya ulizotoa kwanza nataka nikuelimishe nazo kidogo. Ni aya mbili umetoa.
Yaani unanielimisha mimi Qur'ani imeenda duksi.
Mbili, hakuna shida.
Ulifika duksi?
Qur'ani kabisa. 34 40 naomba nisome. Kwanza umetoa aya ya kwanza. Qur'ani kwa ajili ya watu wote.
Naam.
Unaposikia lugha inatumika watu wote, angalia mantiki inakusudiwa ni watu gani wanalengwa. Maana Museveni rais wa watu wote, lakini Uganda afiki Kenya.
Okay.
Kama vile Tanzania kuna mwanamke ni rais wa watu wote.
Kuna Watu wote.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo namalizia. Ni rais wa ulimwengu wote lakini Tanzania.
Naam.
Kwa mfano, hebu nisomee andiko kwanza.
Naam.
Nipatie Yohana 12:19 alafu turudi hapa. Haya hapo ndio kwenda nisaidie kidogo. Kwa hiyo hii imekuja leo ndio unaona hakuna mweusi alikuwa hapa.
Hiyo aya itakubana nayo.
Hakuna shida.
Hiyo hiyo nakubana nayo. Na hatutoki hapo.
Njoo Njoo bana ukibana na banua hakuna shida.
Haya sawa, hapo hapo.
Soma hiyo.
Soma hiyo.
12:19. Yohana.
Soma. Nakwambia Ukristo huwezi kuutetea baba. Huwezi kutetea. Huyu Hassan Madevu aliacha Ukristo alipoona hapa hamna kitu. Huyo anayekusomea alikuwa Mkristo huyo huyo. Isa. Ulikuwa unaitwa nani baba?
Nilikuwa naitwa Pascali.
Unasikia hiyo sasa? Wewe hata hiyo chini ya kizungu una onyango, mpe huyo. Huyo alipokea dini kwa wazungu.
Ukisilimisha mfagiaji kanisa usijisifu sana.
Sasa mpe. Hata wewe utafagia ukisilimu msikiti. Soma hiyo. Wewe ukisilimu unafagia msikiti, kwani kuna shida gani?
Inasema.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo.
Kumbe tumesilimisha mfagia kanisa. Sasa bado wanaopiga piga kwaya katika kanisa.
Kanisa imechafuka, kanisa imechafuka.
Wale watumbuizaji wale.
Tunakuja pole pole.
Inasema hivi basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Basi Naam. Naam.
Tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Haya, mpe.
Kwa neno ulimwengu umetoa 81:27 kwa ajili ya ulimwengu wote. Neno ulimwengu linatumika pia kusudia watu. Kwa kumbe hii wale watu waliokuwa pale waliomfuata Yesu waliitwa ulimwengu.
Haya.
Kwa aya uliotoa Qur'ani walimwengu.
Na swali hapo kwa hiyo aya.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo tunakuja. Tunamaliza.
Tutaenda Qur'ani. Hapo
Hakuna shida. Nakupa nafasi, ngoja kidogo. Nakupa nafasi. Nakupa nafasi.
Unajitetea sana baba.
Hakuna shida, nakupatia nafasi nikimaliza. Nimetoa aya ya kwanza, naomba nitoe ya pili tu. Kwa kumbe ulimwengu nakusudia pia ni watu.
Naam.
Ndio walimfuata Yesu. Kwa huu ulimwengu wa Qur'ani pia ni watu. Hawa watu kina nani? 34 40 na alafu nikupe nafasi.
Sasa unaenda kwa Biblia, Qur'ani umetoka kwa Biblia.
Si nimetoa Qur'ani ya
Haya, mimi nataka hiyo aya rudie.
Wewe ngoja kidogo utakuja.
Hiyo aya Umebaka aya ya Biblia.
Sio kubaka, Umebaka, nimeona nikitoa nguo.
Umebaka. Wewe ulitoa nguo. Mpe arudie.
Kwa pole.
Mpe Andiko arudie.
Usipoteze swali, ngoja tumalize. Hakuna shida, tutarudia.
Arudie kwanza.
Nikimaliza utarudia. Nimetoa tu aya, wacha nitoe mbili. Wewe si utoe mbili. Soma.
Na mbona wasiwasi haya ya Biblia tusirudie?
Anwar shuka.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wakivisoma, wala hatukuwapelekea
Endelea. Naam.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Kumbe watu mahususi walikuwa wanasubiri kitabu ni Waarabu, watu wengine wote walikuwa washapokea. Kwa hiyo Waarabu wakasubiri kitabu chao wakakipata. Ndio unaona leo mimi mweusi kung'ang'ana na Qur'ani itakuwa ni jambo la hatari kama Anwari. Njoo kanisani tu. Qur'ani ilipokuja kwa mantiki yake ilikusudia ni Waarabu peke yao, na ule ulimwengu wote ni Waarabu, maana walikuwa wanasubiri mwonyaji. Kwa zile aya mbili nimetoa, ulimwengu wote Waarabu.
Tulia,
Ngoja kidogo namalizia. Watu wote waliokusudiwa ni Waarabu. Wewe Anwari haumo.
tulia.
Ah, nimetulia.
Ulisema Waarabu peke Hii neno peke yao ulitoa wapi?
Peke yake. Si imesema Waarabu.
Arudie, arudie.
Hata hakuna soma.
Ukisikia neno peke yao tunaachia hapo.
Kwani kuna wengine?
Rudia.
Inasema wala hao Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Ulisikia peke yao hapo? Nani amesikia peke yao?
Hakuna.
Wewe unaongezea Qurani, unaongezea Qurani baba hiyo 26 220 214 Qurani, sikiliza hiyo, haikusema peke yao. Mtume ametumwa kwa Waarabu na ametumwa kwa watu wote. Ameambiwa wandhir ashirataka alaqrabin, anza kwa watu wako wa karibu Waarabu. Alipomalizana na wao akaenda kwa ulimwengu mzima, akaambiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir, simama uende waonye. Sasa nani anaenda kuwaonya? Si ni watu wote? Soma hiyo 26 214.
Ngapi mwalimu?
Enda kwa mchuzi, enda kwa mchuzi. Baba anacheka, ametia magugu.
Kuna chakula
Hiyo peke yao tafuta hiyo, huwezi pata. Ati mtume Waarabu peke yao, hiyo peke yao hakuna. Ametumwa kwa Waarabu tik, na si kwa Waarabu peke yao, ametumwa kwa watu weusi pia tik, kwa kabila zote, weusi weupe, mtume wao. Qurani kwa watu wote. Soma hiyo mwalimu.
Inasema hivi, na uonye jamaa zako walio karibu nawe.
Ehe, ehe, enda kwa maelezo.
Maelezo inasema hivi,
Sikiliza sasa wewe Onyango hapo. Hii ni duksi tunakutia, sio ile ulienda. Wewe ulienda Gumbaro unasema duksi. Soma sasa.
inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Inasemaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa amri
kabla ya kupewa amri
ya kuwalingania watu wote, ya kuwalingania watu wote, ya kuwalingania watu wote,
ati nini? Ati nini? Kabla ya kupewa amri ya kuwalingania watu wote, kwa sababu yeye Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
katika Uislamu,
Kabla haijafika rahmatan lilalamin, endelea, nini kilifanyika?
katika Uislamu kwanza
Ehe, kwanza
aliletewa amri hii ya kuwalingania jamaa zake
ehe, ehe. Unaona sasa, akaambiwa anza na hawa jamaa zako hawa Arabu wako hawa, kisha
waliokuwa karibu naye,
ndo uende baadaye kwa watu wengine. Imeeleweka haijaeleweka?
Na imeeleweka hiyo.
Sasa mimi swali yangu nishafuta yako, swali yangu subiri, nishamaliza swali yangu. Wapi aya Biblia imeletwa kwa ajili ya watu wote? Leo nakuwa Mkristo, leta hiyo aya. Bible ni kwa ajili ya watu wote. Qurani Allah anasema wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Na Qurani ni hidaya ni bayan kwa ajili ya watu wote, linnas. Wapi aya Biblia kwa ajili ya watu wote? Andiko mpe.
Umemaliza?
Nimekuuliza.
Ah, nakuuliza umemaliza?
Nimeuliza nini?
Au umemaliza ndio nauliza.
Sijamaliza, nimeuliza.
Sasa unajua umetoa andiko unataka kuhojiwa ndio tatizo.
Nasema hivi, hii yetu tushamaliza.
Eh. Ipi?
Mimi nauliza swali, nasema hivi, swali yangu huwezi
Sasa unamaliza na mimi sijamaliza. Ah, swali lako nyepesi kama kunywa maji.
jibu.
Kwa sababu swali lako umelitunga mwenyewe kwanza.
Jibu.
Angoja kidogo.
Kwani yako ulifanyaje?
Eh?
Yako si ulitunga?
Mimi nimeuliza.
Ah, si ulitunga?
Mimi sikukutungia mdomoni.
Sasa mimi nimekutungia swali, nisikize swali yangu.
Eh.
Nimetoa aya Qur'ani kwa ajili ya watu wote, nimetoa aya Qur'ani ukumbusho kwa ajili ya ulimwengu wote.
Eh. Waarabu.
Wewe sasa, hiyo Waarabu hiyo Wazungu, wewe sasa wapi aya Biblia ni ukumbusho kwa ajili ya ulimwengu wote?
Eh. Eh. Ah, hiyo ni swali jepesi.
Nasema hivi, wapi aya Biblia imetaja Qur'ani, haikutaja kitabu nyingine.
Eh. Eh. Eh.
Qur'ani. Mimi nataka neno hii Biblia kwa ajili ya watu wote. Leta.
Unajua ije vile unatunga utapata Anwari. Wewe ni mtungaji.
Ilikuwa na hakuna.
Wewe ni mtungaji unavyotunga utaki.
Hivi ninavyotunga unayo huna?
Ngoja kidogo. Ah, kidogo subiri kwanza kidogo. Wewe kuwa mpole.
Hakuna mahali inaenda?
Unajua wewe umetoa haya.
Jibu nakupa. Baba, unajua Wajaluo, ngoja, Wajaluo wanapenda zawadi zawadi.
Ngoja kidogo.
Haya, nakupa zawadi ya simu.
Ah, sikiliza bwana, ngoja kidogo. Ah, mimi na yangu hii hapa, sina haja.
Subiri, subiri.
Ah, ngoja kidogo.
Wajaluo wanapenda zawadi.
Anwari, ngoja kidogo.
Subiri, ngoja kidogo. Nakupa time, nakupa time.
Twende pole pole. Eh.
Wajaluo kawaida yao wanapenda cheo na zawadi. Mimi nakupa simu S10.
Ah, mimi sitaki simu.
Subiri.
Ngoja kwanza.
Sitaki simu. Sitaki zawadi.
Anasema Allah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran huda linnasi wa bayinati min alhuda. Hii ni uongofu kwa ajili ya watu wote. Nishatoa ushahidi. Sasa wewe upande yako, chukua simu ya S10, enda pitia, apatia bibi yako, leta aya Biblia kwa watu wote, leta.
Unajua usitengeneze vitu Anwar ambavyo wenyewe umekusudia kwa akili yako.
Chukua hii simu. Jibu unayo huna?
Ah, kidogo unajua unataka useme ule unavyotaka wewe.
Hivyo ndo nataka, iko hakuna?
Ngoja subiri kwanza.
Hivyo navyotaka iko hakuna?
Kuwa pole. Hapa ndani kuna Torati.
Sawa, sijauliza hiyo, nauliza Biblia.
Ngoja kidogo, kuwa pole. Kuna Injili, kuna Zaburi.
Sijauliza hiyo, sijauliza iko nini ndani.
Hiyo ni yako uliuliza.
Nauliza hivi, nauliza hivi, mimi sijauliza Taurati, Zaburi wala Injili.
Hakuna shida. Naam.
Nimeuliza kitabu specifically mnaita Biblia.
Ah, Biblia ni mkusanyiko.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Mmetusumbua kanisani Saturday, Sunday, mnahubiri, hamsemi mnahubiri Torati, mnasema mnahubiri Biblia. Ambaye subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Ah, huwa tusemi hiyo uongo.
Biblia ndo kitabu.
Huwa tuna quote.
Subiri, subiri nimalize. Bible, Biblia ndo mnatambua kama kitabu chenu.
Ndani yake kuna Injili.
Sawa, sijauliza ndani yake iko nini. Swali nauliza, wapi aya ya Biblia kwa ajili ya watu wote? Andiko moja.
Unajua hiyo ni akili yako jinsi vile ilivyotunga mwenyewe.
Hiyo akili yangu unayo jibu?
Hiyo akili yako. Umetunga akili ya uongo ambao hakuna.
Hii niliyotunga hapo.
Hiyo uliyotunga.
Kwa hivyo hii niliyouliza, nasema hivi, hii niliyouliza, subiri, hii niliyouliza hapo.
Sisi tukihubiri kidogo kidogo.
Hapo.
Hebu nisaidie 34:16 Isaya kwanza.
Mpe huyo.
Hakuna shida.
Mpe huyo.
Wacha asome.
Mpe huyo.
Asoma.
Mpe huyo somo nini unasema hakuna. Waislamu takbir. Takbir. Ashasema hakuna. Biblia si kwa ajili ya watu wote. Biblia ni kitabu mliojitengenezea wenyewe, sio ya Mungu. Lao ingekuwa ya Mungu, ingekuwa ni hidaya kwa ajili ya watu wote, si kitabu ya Mungu. Ya Mungu ni Qur'ani. Qur'ani ndo kitabu cha Allah. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiyo ndo Qur'an, kitabu cha Allah, ina rehma nyingi ndani yake. 6:155 Qur'ani. Niongee na huyo ameshika kitabu anataka kusilimu. Nishapata taarifa. Labda anataka kusilimu tusikie. Soma hiyo 6:155.
6 155 Alikarimu.
Inasemaje?
155 Alikarimu inasema hivi.
Inasemaje?
Bismillahi rahmani rahim.
Ehe.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha
Ehe. Ehe. Qur'ani ni kitabu ambacho ameteremsha Allah kwetu sisi wanadamu, ina baraka nyingi.
kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni
Basi hakuna mahali mliambiwa fateni Biblia, fateni Qur'an.
na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
Ukifuata unakuwa mcha Mungu. Mpatie huyo aulize swali, huyo mwisho.
Anayo
Rafiki yangu ana kitabu mkononi, hebu mpatie.
na ana kitabu mkononi, tunga.
Rafiki yangu, unataka kuwa Muislamu eh? Ongea kwa mic nikusikie.
Bwana, mimi ni Mkristo.
Unataka kuwa nini?
Bwana Kristo.
Unataka kuwa Muislamu?
Hapana.
Si usilimu?
Katika
Na huyu anataka kuwa Muislamu, labda mpatie nimuulize naye. Huyu wa pili next. Rafiki yangu, unaitwa nani?
John.
Ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Any person who want to join Islam? Mkono juu, anayetaka kuwa Muislamu. Anyone who want to join Islam? Eh? Hebu leta kiti moja, nimeona dada kursi kakaswaka. Ehe. Dada yangu kaa hapa. Ladies first, kaa hapa. Wewe. Kaa hapa. Kaa hapo. Mpatie niongee naye. Nimsalamie.
Haya, dada yetu.
Mpatie niongee naye. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Nambuya Robina.
Umesema?
Nambuya Robina.
Hiyo ni ngumu, hiyo ni dictionary.
Nyambura ama Nambura.
Nyambura.
Wambuya, Wambuya.
Wambuya.
Yes.
Okay. Mimi nakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje uwe Muslim?
Ningehitaji.
Ungependa kuwa Muislamu mwenyewe?
Yes. Yes. Sana.
Waislamu takbir!
Allah Allah
Takbir! Kuwa Muislamu ni very simple. Ni nini imekupendeza katika Uislamu?
Sijapata ukweli kwa Kristo.
Kwa hivyo katika Ukristo hakuna ukweli. Takbir!
Pastor sikie. Onyango.
Onyango anavaa miwani mara anavua. Analeta kwa macho anapandisha juu. Sikiliza hiyo wewe. Ulikuwa unaenda kanisa gani zamani? Ama hata uendagi?
Naendanga.
Ulikuwa unaenda gani?
True Gospel.
True Gospel.
Yes.
Umeachana na hiyo, unataka kujoin Islam kabisa, bila kulazimishwa na mtu.
Yes. Yes. Yes.
Takbir! Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anataka kuwa Muislamu. Rafiki yangu, habari yako? Habari yako? Unaonaje wewe Muislamu? Bado. Na bado. Rafiki yangu, unaonaje? Haya, sawa. Wewe unaonaje wewe Muislamu? Bado eh? Nani mwingine ako tayari kuwa Muislamu? Dada anataka kujoin Islam. Nani mwingine anataka kujoin Islam? Any other person who want to join Islam? Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Yuko wapi? Huyu anayetaka kujoin Islam akuje. Haya, mpatie ni dada, kuwa Muislamu ni wewe. Naongea na wewe. Shika kwa mkono wa kulia. Umeshika kwa mkono wa kulia, shika kwa kushoto sasa. Hii kulia onyesha moja kidole.
Fanya hivi.
Mike shika kwa hii mkono. Onyesha moja. Sasa weka mic kwa mdomo. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Rasulu Lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Rasul Lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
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 Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Takbir! Waislamu takbir! Takbir! Raha sio raha? Raha. Waqti yaran joognaa qofa shahaada qabsanaya. Nabi Nuux calayhi salaam oo loo soo diray ummadiisa 900 sano ayuu wacdinayay. Waxa uu soo muslimay way yaraayeen. Ummati Muhammad sala Allahu calayhi wasalam waqti yar ayaa tawxiidkada u sheegaysa, wayna qaadanayaan. Waa ummad qulubtooda la jilciyey oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in wax la xasuusiyo keliya. Waxay rabtaa fadakir in la xasuusiyo ama balliq loo gaarsiiyo bes. Haddaad u gaarsiisid ummadda way kaa qaadanaysaa diinta oo ma diidana. Wax waxa u sheega bes ay la'yihiin, wax waxa u sheego ayay la'yihiin. Haddii wax loo sheego way naga qaadanayaan. Dada yangu, ushakuwa Muislamu sasa. Unaitwa nani umesema?
Wambui Robina.
Wambua Robinam.
Robina.
Hii Robinam tunapiga X. Unachukua jina ya Kiislamu. Wambua haina shida, hiyo ni jina ya kwenu. Wambui sijui, hiyo haina shida, wala Nyambura haina shida, wala Wangoi haina shida, hiyo ni jina ya nyumbani.
Sa.
Lakini unachukua ya Kiislamu, majina ya Kiislamu.
Sa.
Naam. Huyu oh, unataka kuwa Muislamu? Oh. Sasa kuchagua jina ziko nyingi. Fikiria moja katika hizi majina. Majina kama Aisha ni jina ya Kiislamu, sawa eh? Majina kama Fatma ni jina ya Kiislamu. Khadija ni jina ya Kiislamu. Eh? Jina gani nyingine ya Kiislamu? Magac kale gabar Muslim.
Hawa. Hawa.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Maryam, magac kale muxuu ahaa? Yasmin, Fatma, yuko mingi. Fikiria jina moja ile ungependa kuitwa. Nazungumza na Waislamu sasa. Gabadhan yaa u soo xijaabaya? Waad u jeedaan gaaladu dharka ay xiran yahaan ma aha dharka diinta Islaamka. Surwaal baa la iska qabaa, waxaa la iska qabaa dhar ku dhegdhegan. Waxaa loo baahan yahay in la astura ee xijaab xirata, diintana la bara. Gabadhan soo muslimtay intee la geenayaa? Su'aal ah. Su'aal miya mise ma aha? Su'aal miya mise ma aha? Culummada Sheekh Cabdirasaaq Jiir ma taqanin? Wuxuu dhahay gabadha wiilka soo muslima aniga ii keena, madraso ayaan u haya, diinta ayaa baraya. Shaqada culummada noo dhiibtay waa inaan diinta gudbinaa. Qofkii soo muslimo ayaga gacanta ka gelinaynaa. Sax miya mise maaha? Sax miya mise maaha? Wax aan soo muslimin aan gacan ku qabanayna ma laha. Hadda saa loo wado Cabdirasaaq Jiir xafiiskiisa sixku ku yaala, xafiiskaa loo geenaya. Waxbarashadeeda diinta ay baranayso iyo cilmiga diinta ay helayso asagaa xilkeeda qaaday, asagaanu geenaynaa. Asagana Ilaahay khayr iyo xasanaadta siiya, amiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaadta siiya, amiin dhaha. Anaga waxaana naga rabaa dacwada inaan wadno, culimmadana ee dadka soo muslimay diinta baraan. Xilkaasi wayla gudbeen, way qaateen xilkeena, waa inaan diinta gaarsiina. Waan wada.
Shaqaynhaynaa ayagana Ilaahay khayr ha siiya, anagana Ilaahay tawfiiqda hanugu siima. Sax miya, sax maaha? Waa dad wada shaqaynaya. Marka gabadhan saa loo wado, sheekhaa loo geenaya, sheekhaa geenaya meel ay wax ku barataa. Marka waxaan iga rabnaa iniga laba shay: dacwadani inaad soo taageertaan, laba. Midda labaad waxaa way gabadha in la soo xijaabo. Xijaabkeeda qalaamo yaraa ku baxaya, waa wax dhaneen 3000. Hal qof ha qabado, ha u soo xijaabo, qof baan raacinaynaa, sheekhaa loo geenaya, sheekhaa diinta baraya. Sax miya, sax maaha? Yaa xijaabkeeda damaana qaadaya, hadda usoo xijaabaya oo usoo gadaya xijaabkii caadi ay xiran lahayd oo ay is asturi lahayd oo hadda usoo gadaya? Maanta waa la geenayaa insha Allah. Maanta salaatu duhur ayay tukanaysaa, weligeedna Alle may u sujuudin. Sujuudda koowaad ay maanta u sujuudayso sabab u noqo dharka ay xiran tahay. Yaa la baxaya insha Allah? Nacam, xijaabkeedii, maasha Allah, takbiir, takbiir. Sasa xijaabkeeda waan helnay oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siqiray, wuxuu siqiray muslimiinta inay la baxaan wixii xijaab loogu gadi lahaa. Marka walaalkeena la baxay, asiga Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiya, amiin dhaha. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiya, amiin dhaha. Cadaabta qabriga Alleha ka fogeeya, amiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alleha ku arsaqa, amiin dhaha. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alleha ku arsaqa, amiin dhaha. Dadkiina soo haray diintani usoo gargaara insha Allah. Xasan iko wapi? Xasan iko huko eh? Nitakutuma naenda kuchukua hijab sasa hivi insha Allah. Nani mwingine kwa ajili ya Allah? Shilingi 2000.
Sasa mko sawa, usijilinganishe na huyu amesoma. Nakwambia wewe soma mwenyewe. Ngoja bwana, unainua mkono kama traffic. Ulikaribishwa zamani ukakataa kukaa. Sasa tulia hivyo hivyo. Si ulikaribishwa na shehe huyu hapo ukasimama hapo. Tulia kwa sasa hivi imeanza kuuma, sio? Haya, mpatie huyo wa mwisho. Hata niongee na mtu mmoja taratibu. Alafu Waislamu takbir. Angalieni dada yetu mashallah. Si anapendeza sasa hivi. Sasa hivi anakaa mashallah. Anakaa ni sura za ucha Mungu. We tulia, huyu anaenda kumfuata Bwana Yesu. Usiongeongee wakati tunaongea na maiki. Hebu Waislamu nione kwa ishara mkono. Nataka nipatie watu watatu tu kazi hapa. Bismillah.
Nyinyi najua hata pia kuna watu kama hao. Mnasema unakufuru. Kwa sababu mimi Yesu nalisema.
Ndio.
Mimi ni mwana wa Mungu. Swali dogo. Hapo. Unaona ni
Naomba tuanze na hilo kesho.
Kesho.
Hapo hapo 10:34. Nataka sana hiyo andiko. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.